Maandamano yalianzia katika bustani ya Uhuru Park kupitia katika barabara za jiji la Nairobi. Makundi ya wanawake yakiongozwa na shirikisho la wanawake mawakili nchini Kenya FIDA yakipongeza hatua ya Jaji Mkuu David Maraga yakiitisha kuvunjiliwa mbali kwa bunge kwa kutoidhinisha sheria ya uwakilishi sawa wa kijinsia.
Jambo ambao akina mama wa Kenya wamekuwa wakipigania kwa muda mrefu, miaka na miaka, na katiba ya 2010 kwa mara ya kwanza ilihakikishia kina mama wa Kenya ya kwamba katika uongozi tutakuwa na nafasi sawa. Kwa hivyo mswada huu ambao umekuwa bunge mara nyingi ukashindwa kupitishwa ndio umetufikisha hapa, na vile ambavyo jaji mkuu amesema tumempongeza sana sana kama FIDA, tuko nyuma yake. Ikiwa bunge imeshindwa kufanya hiyo kazi, basi haina budi basi waende nyumbani.
Wanawake hao waliokuwa wakiimba nyimbo za kukashifu tawala na bunge nchini wakisema kuwa Rais Uhuru Kenyatta hana jingine ila kuvunjilia mbali bunge. Mkurugenzi mkuu wa shirikisho la mawakili wanawake nchini Kenya FIDA Anne Ireri akisema kuwa ni kupitia njia hiyo tu ndiposa wanawake watapata haki.
Tuone mswada huu ni wa kina mama peke yao. Swala hili ni kuhusu, kwa kizungu tunaitwa rule of law. Sio FIDA ilisema ama kina mama, ni katiba ya Kenya imesema ya kwamba kina mama watakuwa na nafasi katika uongozi. Kwa hivyo wakati ambapo tunaona ya kwamba haitimizwi, leo itakuwa swala la kina mama, kesho itakuwa swala lingine la Wakenya. Kwa hivyo ni lazima tukuwe na sheria na mikakati na jinsi ambavyo kama Wakenya tutatii sheria, na tumeona kwa muda mrefu ile impunity ya kwamba kuna vipengele vya sheria tunapuuza, haswa vile zile za kina mama na zingine tunatilia mkazo ambazo sio za kina mama. Jambo hilo lazima liishe. Kwa hivyo Wakenya watuwie radhi, sio kuhusu kina mama. Swala hili ni kuhusu wajibikaji wa sheria kama nchi, na tunamtazamia Mheshimiwa Rais wa Kenya aonyeshe kwamba Kenya ni nchi ambayo inawajibika upande wa kutii masuala na haki za kina mama na sheria ambayo tunasema kwa kizungu the rule of law.
Wanawake hao wakisema kuwa wanapania kuelekea mahakamani kupinga uhalali kisheria wa bunge la sasa iwapo Rais Uhuru Kenyatta hatolivunjilia mbali. Vilevile wamepinga kuondolewa kwa kipengee hicho kwenye katiba ya sasa kupitia kura ya maamuzi.
Rudi kotini kusema ya kwamba vile ambavyo kulifanyika wakati jaji mkuu alitoa ile advisory, kisheria lile bunge la 12 halina nguvu kufanya biashara yeyote kutoka ile siku advisory ilitolewa. Kwa hivyo tutakuwa kama FIDA tunatilia mkazo, ikibidi twende kotini tutaenda. Mheshimiwa Rais akisema tuketi chini tuongee, FIDA itakuwa tayari na kina mama wa Kenya. Tuketi chini tuhakikishe ya kwamba miaka miwili ni ya kutosha. Miswada hiyo ya kina mama ya kuhakikisha ya kwamba wakilishwa katika uongozi iweze kupitishwa.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiti, ITV.